Seater matatus. Six people died, nine others were injured. And that is one of the many cases where many people die, especially in accidents that now have these 14-seater matatus. Does the agency consider revising rules or standards that guide the construction of the body of these 14-seater matatus?
Yes, it is a concern to us that the body construction of these vehicles are not ideal. In fact, actually in other countries, these are not meant for passenger. They are meant for cargo. We are looking at what are the options that are available to enhance safety. But the most important thing, and I must emphasize thing, we can avoid many of these accidents if drivers were to be a little more careful. Issues of speeding, overtaking carelessly, results to such fatalities. You can do so much, but if you don't change the behavior of the person behind the wheels, all these interventions may not work. So we are zeroing in on the person who is behind the wheel, the driver.
All right, thank you so much and welcome again. Thank you for attending. Thank you so much.
Asanteni.
Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kikao na wanahabari kule tumemwona mkurugenzi mkuu wa NTSA Meja na vilevile kabisa msemaji wa idara ya polisi Charles Owino akiweza tu kuangazia ile ajali iliyopelekea vifo vya watu 13 akiwemo mtoto mmoja.
Naam. Naam, nafikiri ni taarifa ambayo imeweza ni ya kusikitisha kwanza, na tunapeleka pole kwa jamaa na ndugu na marafiki, lakini ni taarifa ambayo kawaida ya utamaduni wetu kama taifa itaweza kuibua mapendekezo mengi. Kuna baadhi watakwambia kwamba labda safari za usiku sasa hivi ziweze kusitishwa. Kuna baadhi wataweza kueleza kwamba wakati umefika tuweze kuregesha maafisa wa NTSA barabarani. Kuna wengine watakuambia kwamba vile vizuizi vya maafisa wa trafiki vilivyoondolewa viweze kurudishwa, lakini hakuna mtu atazungumza kuhusu mienendo ya abiria na aliyebebwa.
Naam. Na vilevile kabisa kama alivyosema Meja katika hoja yake ya mwisho hapo, akasema tunaweza tukabadilisha vote, kuanzia gari, barabara na hata sheria, lakini usipobadili tabia na nidhamu ya yule ambaye yuko nyuma ya gari ama ambaye anaendesha ile behind the wheels kama alivyosema, basi kuna mengi sana ambayo yataendelea kufanyika katika barabara zetu. Na siku zote vitu vitatu huwa vinachunguzwa na wapelelezi ambao wanaangazia masuala ya barabarani: hali ya dereva, hali ya barabara na hali ya gari yenyewe.
Nafikiri ni jambo la maana umeweza kuleta, maanake hii hali ya gari, nafikiri Hassan, tumeweza kuona misako barabarani. Leo hii ukitoka hapa ukipewa nguvu za sheria kwamba uende ukafanya msako barabarani, utakuta kuna magari mengi ambayo hayastahili kuwa barabarani, yanapelekwa katika vile vituo vya polisi.
Bila shaka,
Yakitoka, swali ni kwamba yanapotoka uwe ameweza kutimiza yale masharti ama yanatokaje pale ndani, na ule msako unafanyika mara moja baada ya miezi mingapi? Kumaanisha kwamba ingekuwa tuna tamaduni ya kwamba tunaifanya ile misako kwa mpigo, tungeweza kuhakikisha kwamba gari zetu zilizopo barabarani zinastahili kuweza barabarani. Lakini pia kuna wenye barabara wanakuambia kwamba kweli barabara zetu zinafuata sheria, lakini barabara tunayotumia inachangia ile magari kuweza kuharibika zaidi, kwa sababu barabara nazo pia si nzuri vile.
bila shaka. Na pia wale madereva wanachangia katika na nidhamu yao katika uendeshaji wa magari. Kwa hiyo ni masuala mengi ambayo yanafaa kuwa yanaangaliwa, ndiposa basi tunaendelea kusema ile knee jerk reaction ama ile
Maamuzi yale ya
kufanya maamuzi ambapo umeshtukia tu wakati ambapo kitu kimefanyika ndipo unafanya yale maamuzi.
Naam.
Ni swala ambalo linaendelea kusubiri ajali bila ya kuweka tahadhari.
Na bila shaka ni mjadala ambao tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, lakini ni pole sana kwa ndugu zetu hao 13 ambao wamefariki, huku 30 wakiwa na watano wakijeruhiwa kwenye ajali iliweza kutokea. Nafikiri tunalizungumza hili maanake baada pia ya mkasa ule wa Kenya Ferry pamekuwa na mapendekezo mengi, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, lakini unaambiwa kwamba wape muda, wape muda. Baada ya wiki mbili tatu, je, mapendekezo yale yatasalia ama litakuwa kama ile ya jana?
Bila shaka, na tukiachana hayo tuelekee kwake Laura Otieno ambaye yuko katika kaunti Ya Kisumu ambaye atakuwa anatuangalia tu. Manusura wanasema kwamba basi hilo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi mno na ndiposa basi lilipelekea kupoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana. Laura Otieno yuko katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga na sasa tunajumuika naye moja kwa moja. Hali ikoje katika hospitali hiyo? Wale walioshuhudia ajali ile wakiwa ndani ya ile basi wanasemaje haswa, Laura? Laura, kama unanipata, wale walioshuhudia ajali ile wakiwa ndani ya basi ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi wanasemaje kuambatana na swala hilo?
Naam, Hassan na Rashid, wale ambao walikuwa ndani ya basi wanasema kwamba wengi wao walikuwa tayari washalala, kwa hivyo waliamshwa na mshtuko pindi tu basi lenyewe aina la Eldoret Express lilipogongana ana kwa ana na lori mwendo wa saa 8:30 hivi asubuhi ya kuamkia leo. Hivyo basi ni jambo ambalo wengi wao wameweza kuashiria kwamba liliwakuta kwa mshtuko, ila walikuwa wanasema kwamba walikuwa wamemuona dereva akijaribu kuendesha gari lenyewe kwa kasi mno. Wale ambao tumeweza kuzungumza nao wakisema kwamba wengi wao hawakutilia maanani sana swala la basi kuendeshwa kwa mwendo wa kasi, maanake walikuwa wanasema walipokuwa wakichungulia nje ya dirisha basi walikuwa wanaona kama hakuna magari mengi yanayoendeshwa pale, hivyo basi hakuna mmoja wao ambaye alijaribu pengine kuweza kutoa tahadhari kwa dereva pengine kuweza kupunguza mwendo wa basi lenyewe. Lakini kama ulivyosema, ni swala ambalo pengine idara za usalama ama zile ambazo zinahusika na usalama wa wasafiri barabarani wanafaa kuzingatia, manake mwaka uliopita kulikuwa na tahadhari iliyotolewa kwamba basi zinazobeba abiria za masafa marefu hazifai kufanya safari wakati wa usiku, lakini baadaye baadaye tuliweza kuona halmashauri ya NTSA ikiweza kuondoa agizo na kuweza kutoa baadhi ya maagizo kwa dereva, ikiwemo ni kwamba basi ambazo zinasafiri usiku zinafaa kuwa na madereva wawili na pia linafaa kuwa na orodha ya wale ambao wanasafiri ndani ya basi hilo. Maanake kufikia sasa tuliweza kuzungumza na kamishna wa eneo zima la Nyanza ambaye alisema kuwa basi lenyewe lilikuwa na watu 50 na licha ya watu 13 kufariki, bado kuna hitilafu ya kuweza kutambua ni nani ambaye ameaga na pengine ili kuweza kujulisha familia. Maanake wanasema kwamba kufikia sasa hawajaweza kubainisha orodha kamili ya watu ambao walikuwa wakisafiri katika basi hilo lililokuwa linatoka eneo la Bondo kuelekea Nairobi. Hivyo basi pia tumeweza kuzungumza na daktari wa hospitali hii ya Jaramogi Oginga Odinga ambaye anasema kuwa kwa sasa walikuwa na waathiriwa kama 18 ambapo 14 waliweza kuletwa hapa jana usiku na wanne wamefikishwa mwendo wa asubuhi kutoka katika hospitali tofauti ambazo walikuwa wamepelekwa. Ila amesema kuwa licha ya kuwa na mgomo wa madaktari, wapo na uwezo ama wapo na ile capacity ya kuweza kushughulikia wale waathiriwa ambao wanafika katika sehemu hii. Na kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu linajaribu tu kuweza kuweka kutenga sehemu ambalo wale wanaojaribu kuweza kutafuta wapendwa wao watakuja kuweza kupata habari kamili kuhusiana na hali ya wapendwa wao, iwapo ni miongoni wa wale walionusurika ama watakuwa ni kwa bahati mbaya miongoni mwa wale 13 walioaga. Na miongoni mwa wale walioaga pia tunaarifiwa kwamba ni dereva wa basi hilo pamoja na dereva wa lori ambazo ziliweza kugongana. Hivyo basi pia tunasubiri tu na ama swali ambalo tunaweza kujiuliza ni kwamba takriban masaa 7 tangu ajali lenyewe kutokea, bado wale waliopo hapa chini wanasema bado wanajaribu kutathmini ili kuweza kuona iwapo basi hilo lilikuwa limeambatana na yale maagizo yaliyotolewa na halmashauri ya NTSA kuhusiana na yale maagizo ambao walikuwa wanafaa kuzingatia katika basi lenyewe, iwapo lilikuwa lina ule uwezo ama limeweza kufikia vile viwango vinavyohitajika katika basi zinazotoa safari za usiku. Basi tunasubiri subiri tu kuona ili kuweza kupata pengine taswira kutoka kwa familia ambazo zitakuja hapo kuweza kutafuta wapendwa wao, na pia kile ambacho zile idara za usalama zitaweza kufanya ili kuweza kushughulika na kuhakikisha kuwa hata kama wakati ambapo kuna mkasa kama ajali wenyewe, maanake wale pia waliokuwa ndani ya basi Wanasema kwamba ilichukua muda kama masaa 2 hivi hadi wakati ambapo usaidizi uliweza kufika. Hivyo basi ni swali ambalo pia tunafaa kujiuliza kama Wakenya, je, usalama wa watu ambao wamehusika katika ajali ya dharura kama hii iko vipi? Pengine ni muda gani ambao itachukua zile idara zinazohusika na uokoaji kufika katika sehemu hili ili angalau kujaribu kuzuia madhila ama vifo vinavyoshuhudiwa, pengine kwa visa isikuwe kwamba ni vifo vimetokea sababu ya utepetevu wa zile idara, bali kuwe pengine ni vifo ambavyo havingeepukika. Hivyo basi ni swala ambalo tutavalia njuga na tutazidi kuwaletea matukio jinsi ama kadri yanavyozidi kujiri kutoka hapo hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Kisumu.